Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza pengine unatufuatilia, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bwana, mara baada ya kuwa kwa tetesi za muda mrefu kwelikweli kuhusiana na kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Zoran Maki, na kwamba mashabiki wengi walikuwa hawamtaki kutokana na uwezo pia ambao yeye aliweza kuonesha. Na sasa taarifa kutokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba inasema klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi Zoran Maki. Vilevile tumefikia makubaliano ya kusitisha mikataba ya kocha wa viungo Sbai Karim na kocha wa makipa Mohamed Rashid. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Kino Boys KMC, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Seleman Matola. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja wakiwa wamemaliza hivyo. Huenda hii inaweza ikawa ni sababu ambayo ilitokana na mashabiki pia kuzungumza sana kuhusiana na uwezo wa kocha huyu, lakini sio mashabiki tu, lakini pia kile ambacho walikuwa nadai kwamba wataki baadhi ya wachezaji ikiwemo Clatous Chota Chama, lakini pia bila kumsahau John Raphael Bocco pamoja na wachezaji wengine. Basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo tunazitoa kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.